Na mtazamaji na msikilizaji, tukiwa katika kanisa la Mafia SDA Church wakiwa wanaendelea na mikutano ya mahubiri ya kaya na familia, na hivyo tumekutana na katibu wa huduma katika kanisa la Mafia SDA Church ambaye ninaendelea kuhojiana naye hapa kuhusiana na habari ya mahubiri haya yanayoendelea katika siku 14, kwa maana ya kuanzia tarehe ya 31 mahubiri haya yalikuwa yakiendelea hapa na yatafikia tamati tarehe 13 mwezi wa 4 2024. Hivyo nimkaribishe Bwana Dr. Pasco, karibu kwa ajili ya mahojiano machache. Vipi kuhusiana na mahubiri haya?
Asante. Mahubiri kwa kweli yanaleta matumaini makubwa ukianzia masomo ya afya, masomo ya kaya na familia, pia na masomo yanayoendelea mengine. Imekuwa ni mibaraka sana kwa washiriki wa kanisa la Mafia SDA pia na ambao sio Waadventista wa Sabato. Kwa kweli ni mikutano ambayo inaonyesha tumaini kwa kweli katika familia, maana wengi wanapenda waige mfano wa Waadventista wa Sabato, kile ambacho wanajifunza na kukifanyia mazoezi, kwa sababu wanauliza mbona si wengine tunashindwa, kumbe inawezekana.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa kweli nimejifunza kusema yawe masomo endelevu, yani awamu ijayo kama itakuja tokea tena kukawa na masomo kama haya kila robo, itakuwa vyema zaidi, kwa sababu familia zitapata afya njema ya kiroho pia na ya kimwili katika maisha.
Amen. Na vipi kuhusiana na vipindi hivi? Mtazamaji na msikilizaji anatamani kujua ya kwamba katika mahubiri haya kunakuwa na vipindi vipi ambavyo vinaendeshwa katika mahubiri haya. Karibu.
Vipindi vinavyoendeshwa ni kipindi cha afya, kipindi cha kaa na familia pia na kipindi cha mahubiri.
Na je, na vipi mwitikio wa washiriki katika mahubiri haya?
Yeah. Mwitikio kwa kweli ni mkubwa, wengi wakialikwa kwa kweli wanatii mwaliko na wanasema anabariki wengi.
Ndio.
Wengi ukiulizia familia kwa kweli wanabarikiwa sana.
Naam, ukiwa tunaelekea mwishoni mwa mahojiano na nakumbuka ya kwamba katika mahubiri haya nimetoa taarifa ya kwamba ifikapo tarehe 13 mwezi huu wa 4 kutakuwa na sabato kubwa ya wageni ambao inatarajia kufanyika katika eneo hili la Mafia SDA. Je, ukiwa kama katibu wa huduma umejipangaje kupokea wageni hawa siku hiyo? Karibu.
Kwa kweli tumejipanga vya kutosha.
Ndio.
Kuhusu wageni hao tumejipanga vya kutosha kupata chakula cha pamoja pamoja na neno la Mungu ikiwezekana na somo la afya pia na huduma kuu na masomo pia ya kaya na familia pia.
Naam, labda nikukumbushe pia ya kwamba unataka kumweleza nini mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika sabato hiyo? Kutakuwa na huduma gani ambazo zitaendelea katika kanisa hili nje na huduma hii ya mahubiri haya?
Pamoja na mahubiri hayo kutakuwa pia kuna huduma ya upimaji wa vipimo vya mgandamizo wa pressure pia pamoja na mapigo ya moyo pamoja na upimaji wa sukari. Na itakuwa ni bure.
Asante. Asante. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, popote pale unaposikiliza mahubiri haya, unaposikiliza wito huu, tukukumbusha kwamba mahubiri haya ni mahubiri ya kaya na familia ambayo yanaendeshwa na kudhaminiwa na kanisa la Waadventista Sabato Mafia SDA. Na hivyo unakaribishwa katika mahubiri haya. Hivyo tumeelezwa kwamba ni mahubiri ya pekee ambayo yatakuwa na kilele chake cha tarehe 14, 13 mwezi wa 4, ambapo kutakuwa na huduma mbalimbali zinazotolewa siku hiyo. Kutakuwa na vipimo vya presha, kisukari, na hivyo ukiwa kama mgeni katika mahubiri haya usipange kukosa. Shiriki nami katika mahubiri haya ya Mafia SDA 2024. Karibu na karibu sana. Mtazamaji na msikilizaji, tupo tunaendelea na mahojiano mbalimbali katika kanisa hili la Mafia SDA, na hivyo tuko na mzee wetu wa kanisa la Mafia SDA, na tukiwa na mzee huyu anaitwa mzee Tobias Kondi, na atajitambulisha hapa vizuri na kisha atatuambia katika sabato hii ya wageni amejipanga nini na nini ambacho washiriki wamejipanga kwa ajili ya kuwapokea wageni mbalimbali katika mahubiri haya. Tukumbuke tu katika mahubiri yetu ya kaya na familia ambayo yameanza tokea tarehe 30 ya mwezi wa 3 na mpaka yataifikia tamati tarehe 13 mwezi wa 4.
Na hivyo ni sabato ya pekee ambayo tunatarajia tarehe 13 itakuwa ni sabato ya kipekee sana. Karibu, jitambulishe jina lako mzee, na kisha utuambie nini ambacho mmejipanga kama kanisa kwa ajili ya kuwapokea wageni na nini ambacho wito wako kwa waumini na washiriki wengine kwa ajili ya kuhudhuria kwenye mahubiri haya. Karibu.
Nashukuru sana ndugu mkuu wa huduma. Mimi ninaitwa mzee wa Kondi au mzee Tobias Kondi, mzee wa kanisa la Adventista wa Sabato Mafia.
Naam.
Katika wiki ya pekee ya mahubiri ya familia, kanisa limejipanga vizuri.
Ndio.
Kanisa limejipanga kwa ajili ya kutembelea washiriki waliorudi nyuma, lakini pia washiriki ambao mahudhurio yao ni mazuri kanisani.
Naam. Naam.
Lakini pia kanisa limejipanga kualika wageni na kuwatia moyo juu ya safari ya matumaini. Tunajua kwamba familia nyingi zinapitia changamoto mbalimbali, tunawatia moyo. Kwa hivyo tunapoelekea pia kwenye miisho ya mahubiri haya, tunatarajia kuwa na siku maalum kabisa ya Sabato ya wageni, ambayo Sabato hiyo tunatarajia kuwa na wageni mbalimbali watakuja, tutajifunza na kufurahi pamoja.
Naam.
Lakini pia baada ya hapo tunaanza kuwa na matarajio ya kuwa na siku maalum ya ubatizo kwa wale ambao wanahitaji kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Naam. Amen.
Kwa hivyo ninawashukuru sana washiriki kwa kuonyesha ushirikiano mzuri, lakini pia ninawashukuru sana wahudumu wetu kwa maana ya wahubiri wetu kwa namna wanavyotoa masomo yanayotugusa katika maisha yetu kwa zama hizi.
Naam. Amen. Amen. Naam. Na mzee, ukiwa kama mzee, wito wako kwa washiriki sasa ni upi? Karibu.
Wito wangu kwa washiriki ni kuendelea kualika wageni, kuendelea kuwatembelea wageni. Kuna watu waliokata tamaa kwenye maisha haya. Kwa hivyo kila mshiriki ahakikishe anashiriki kwenye utume wake kama ambavyo kwenye kitabu kile cha Mathayo 28 fungu la 18 mpaka 20 inavyotuambia kila mtu ashiriki kwenye kazi ya utume, ili tunapoelekea kwenye siku hii pia, siku hii watu wafurahi wakutane na Bwana wao kwenye maisha yao.
Amen. Naam, mtazamaji na msikilizaji, tulikuwa na mzee hapo tukizungumza kuhusiana na swala la mahubiri haya ambayo yanaendelea ya Kaya na Familia ambayo yanachukua takribani wiki mbili. Hivyo unakaribishwa msikilizaji na mtazamaji kwa ajili ya mahubiri haya, na hivyo sabato ya tarehe 13 itakuwa ni sabato kubwa ya wageni. Nikiwa kama mkuu wa huduma ndani ya kanisa, huduma binafsi na idara ya uchapishaji, tunawakaribisha. Tutakuwa na zoezi kubwa pia la ugawaji wa vitabu kwa wageni waliotembelea, na hivyo kama mgeni usipange kukosa. Tutakuwa na vipimo mbalimbali, tumekwisha kuambiwa na mkuu wa idara ya afya ya kwamba kutakuwa na vipimo mbalimbali kikiwepo kisukari, presha na vipimo vingine. Hivyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, usipange kukosa. Mungu na akubariki.
Amen.